Macho yetu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila kinywa kitamke. Sema Bwana Yesu. Nakushukuru kunipa uhai leo. Nakushukuru kunipa uhai leo. Umenipa kibali kuketi hemani mwako. Asante kwa neno lako la uponyaji. Asante kwa neno lako la uponyaji. Limefungua akili yangu na moyo wangu. Limefungua akili yangu na moyo wangu. Limenipa kuanza mwanzo mpya. Limenipa kuanza mwanzo mpya uliobeba kusudi lako maishani mwangu. Uliobeba kusudi lako maishani mwangu na kutengeneza ushuhuda wa maisha yangu. Neno lako hili likawe wimbo moyoni mwangu. Neno lako hili likawe wimbo moyoni mwangu. Likawe ukumbusho siku zote za maisha yangu. Likawe ukumbusho siku zote za maisha yangu. Ili niwe imara mwilini na rohoni katika kuishi kusudi. Ili niwe imara mwilini na rohoni katika kuishi kusudi. Ponya ulimi wangu usinene mabaya. Ponya ulimi wangu usinene hila. Utakase kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ee Yesu tusaidie. Ee Yesu tusaidie. Tambua sasa nikanene yaliyo mema. Tangu sasa nikanene yaliyo mema. Tangu sasa nikanene yaliyo mema. Nikanene ushindi maishani mwangu. Nikanene ushindi maishani mwangu. Ondoa kiburi, jeuri na dharau. Ondoa kiburi, jeuri na dharau. Ondoa kukata tamaa, unyonge na uoga, wasiwasi na kutojiamini. Hivi hunipa kutojali na kunena hata yasiyofaa. Hivi hunipa kutojali na kunena hata yasiyofaa. Tangu sasa yale maneno mabaya, machafu, maovu yasiyostahili kama mwana wa Mungu niliyojinenea au nenewa na wengine, na yaharibu katika ulimwengu wa mwili, na yaharibu katika ulimwengu wa roho, na yaharibu katika ulimwengu wa mwili, na yaharibu katika ulimwengu wa roho, na bomoa kila madhabahu iliyojijenga kupitia maneno haya ya uharibifu, na kusimama kama ushahidi kwa mshtaki wangu ambaye ni Shetani. Nafuta kila maapizo ya ubaya, uharibifu na visasi. Na haribu semi hizo mbaya, na haribu semi hizo mbaya zisipate kibali na mamlaka maishani mwangu. Nami najikabidhi kwako Yesu, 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 nami najikabidhi kwako Yesu. Usemi wangu ukafanane nao, maneno ya kinywa changu yakawe na ushuhuda, yakawe mema yaliyobeba nguvu ya Mungu, yakawe mema yaliyobeba nguvu ya Mungu, yakabebe baraka za Mungu, yakabebe baraka za Mungu. Ninenapo mema na baraka, ninenapo mema na baraka, mbingu isikie, mbingu isikie na kuthibitisha.
Dunia na vyote vilivyoumbwa na kuwekwa chini ya umiliki wangu vikasikie na kutii, vikasikie na kutii. Amen. Sasa naomba basi tunapoingia katika maombi haya, kila mmoja aombe, ajiombee kila anachokiona ni chema. Tushabomoa maneno yaliyo mabaya yaliyonena. Sasa jiombee kile unachokiona hiki ni chema, unastahili kama mwana wa Mungu, kama mtoto wa mfalme. Jiombee ndani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Bwana, asante kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako. Tuko chini ya neema hii, ee Bwana. Umetufundisha na masikio yetu yamesikia, yamesikia kutoka kwako, yamesikia neno ambalo linaleta mabadiliko ndani yetu, limeleta mabadiliko ndani yetu, limeleta nguvu ndani yetu. Ee Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima. Tulikuwa hatutambui, tulikuwa hatujui. Ee Bwana Yesu, tazama sasa tumetambua, tazama sasa tumejua, nasi tunajitamkia yaliyo mema ndani yetu. Tunatamka roho ya utajiri, tunatamka roho ya mafanikio, tunatamka roho ya utii, tunatamka roho ya maarifa, tunatamka roho ya busara, tunatamka roho ya hekima katika jina la Yesu Kristo. Vikashuke ndani yetu, vikashuke ndani ya mioyo yetu, vikashuke ndani ya kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya ujasiri na uhodari, roho ya kutokukata tamaa ikashuke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shusha neema hiyo, ee Bwana, shusha baraka zako ndani yetu, vile ambavyo Mungu umeumbia ndani ya roho zetu, sasa vikatokea, vikawa na matokeo ndani ya mwili, ee Bwana. Zile baraka ambazo umeziumbia ndani yetu zikalete matokeo katika hali ya mwili. Tunautisha ule mwili uliokata tamaa katika jina la Yesu, na ukasikie leo hii, na ukasikie saa hii kwamba wewe mwili, kwamba wewe mwili, kwamba wewe mwili utaishi zile baraka ambazo Mungu ameandalia ndani ya mioyo yetu, ambazo Mungu ameziumbia ndani yetu, yale mema yote ambayo Mungu ameumbia ndani yetu. Wewe mwili na kutisha, utakwenda kuziishi hizo baraka, utakwenda kuziishi hizo baraka, utakwenda kuishi hiyo neema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe mwili sikia, wewe mwili sikia, hauna nguvu katika jina la Yesu, hauna nguvu ya kukataa kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mwana wa ufalme wa mbinguni, nitamiliki na kutawala, nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naamuru nguvu mpya ndani yako, naamuru nguvu mpya ndani yako sahi, naamuru nguvu mpya ndani yako sahi, nguvu ya kiungu, nguvu ya kiungu ndani yako, kuharibu kila madhabahu, kuharibu kila madhabahu iliyowekwa na haya maneno yaliyonena mabovu, yaliyonenwa na watu ambao hawakutaka wewe ufanikiwe, hawakutaka wewe uinuke, yaliyonenwa na wazazi wako kwa kukusudia, kwa hasira na kwa kutokusudia, katika jina la Yesu navunja na kuharibu, nateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naumbia roho mpya ndani yako, roho mpya ndani yako. Mungu aweke roho mpya ndani yako, roho ya utajiri ndani yako, roho ya uzima ndani yako, roho ya uponyaji ndani yako, roho ya hekima ndani yako, maarifa ndani yako, maarifa ndani yako, busara ndani yako, hekima ndani yako, uvumbuzi na uvumbuzi ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukawe hodari, ukawe shujaa, ukawe na nguvu kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea neema hii, pokea neema hii, pokea nguvu hii, pokea nguvu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika kataa hiyo akili ambayo inakwambia kwamba huwezi kufanikiwa, ikatae. Nena yaliyo mema ndani yako. Usijiulize maswali yanakwenda kutokea. Kama ni kumiliki kampuni, nena yanakwenda kutokea. Nena katika imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno hayo mema ambayo unajinenea ndani yako, Mungu akayagonge muhuri katika jina la Yesu Kristo, yakawa ukumbusho mbele ya kiti cha enzi, yakawa ukumbusho mbele ya kiti cha enzi za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ombea mema juu ya kizazi chako, ombea mema juu ya uzao wako. Uwe na watoto, usio na watoto, unatarajia kupata watoto, ombea mema juu ya uzao wako. Mwanaume kwa mwanamke, ombea mema juu ya uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Omba Cha utawala, kizazi cha utajiri, katika jina la Yesu Kristo. Roho hii ikaambukizwe ndani ya familia yako, ikaambukizwe ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya mwili wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sasa neema hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea hayo mema ya Mungu, pokea hizo baraka za kimungu katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa kwa mamlaka jina la Yesu. Natamka kufanikiwa kwako, natamka kufanikiwa kwako, natamka kuinuliwa kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, nakusihi wape nguvu watoto wako, tutie nguvu, ee mfalme wa ajabu, ongeza imani ndani ya mioyo yetu. Maana wanafunzi wako walipopiga kelele kuacha kinazama, ule ungalitakaa nanyi hata lini, enyi wa imani haba? Ee Bwana Yesu, tusaidie, kuza imani zetu, kuza imani zetu, zikaamini ndani ya yale maneno tunayoyanena, yakaamini ndani ya yale mema tunayoyanena, tunaoishi kwamba yanakwenda kuwa, kwamba yanakwenda kudhihirika katika hali ya mwili, kwamba yanakwenda kudhihirika katika hali ya mwili. Mimi nakwambia siku ya leo ni siku ambayo tunakwenda kubeba ushuhuda wa maisha yako yote. Neema ya Mungu ikae juu yako, neema ya Mungu ikae juu yako, baraka za Mungu zikae juu yako, wewe na uzao wako, wewe na kizazi chako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba mtumishi wa Mungu, omba, usikate tamaa. Tamka yaliyo mema, tamka yaliyo mema, yako mema mengi mno, yako mema mengi mno. Omba ndani yako, omba ndani yako, omba ndani ya uzao wako, familia yako, ukoo wako, kazi zako, biashara zako. Hakuna tena kufeli, hakuna kufa, hakuna kuzaa maposa, hakuna kuzaa magugu katika jina la Yesu Kristo. Kila mbegu utakayoipanda katika udongo huu utakwenda kukuzalia iliyo mema, itakwenda kuzaa 100, 90 na kuzaa 60 katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kufeli, hakuna utakachokipanda kikanyauka kikakauka, ila kukuzalia matunda katika jina la Yesu. Mungu akatie nguvu ndani ya maneno haya unayoyanena, hayo maombi uliyojiombea leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekusudia mengi mazuri. Omba, omba mema ndani yako, omba mema ndani yako. Usikubali mwili ukakupa uchovu. Omba mema ndani yako, omba mema ndani yako. Tamka kwa kinywa chako. Ndugu yangu, ninakwambia tamka kwa kinywa chako, kwa sababu ninaamini kile kinapotamka inakwenda kuwa. Ulimwengu wa giza unabomolewa. Yale mema yanakwenda kubomoa ile madhabahu ambayo inajengwa na maneno maovu, inakwenda kutengua. Hayo mema yanakwenda kutengua katika jina la Yesu Kristo. Nena, nena, fungua kinywa chako, nena, kiri kwa kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Yale mema yote yakaambatane nao, yale mema yote ya kimungu yakaambatane nao. Nao uliye nyumbani unayesikia sauti hii, nena yale yaliyo mema ndani yako. Wewe uliye nyumbani unayetazama video hii, nena yaliyo mema ndani yako, jitamkie yaliyo baraka ndani yako, ili akavunje kila madhabahu ya maneno maovu yaliyonenwa, aidha kwa wewe mwenyewe kwa kupenda, kwa kutokupenda, kwa hasira, au na wale watu ambao hawakutaka wewe ufanikiwe, wakanena mabaya, walitamani ufe. Lakini nena yale mema kwamba nitaishi kwa jina la Yesu, kwamba nitaishi, nitamea na kustawi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naamuru kibali chako kutoka kwa Mungu sahihi kikafufuliwe, kibali cha kukubalika kikafufuliwe katika biashara yako na masomo yako, katika ofisi yako, kibali ukakubalike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukafanikiwe, ukafanikiwe kupitia kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana Yesu, tazama watoto wako, tutie nguvu ee Bwana, tutie nguvu Jehova. Maana Yesu alisema kama waliweza kufanyia hivi mti iliyo mbichi, je, ninyi miti mikavu itakuwaje? Lakini uzuri ulisema kwao, tujipe moyo, kwa kuwa wewe umeushinda ulimwengu, nasi tumeshinda, tuwashinde kupitia wewe. Tujalie kuishi maisha ya utakatifu, Tujalie kuishi maisha ya kukupendeza, ili Bwana lile lililo kusudi lako ndani ya roho yetu iliyotuumbia yakapate kudhihirika katika kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba yamekuwa. Mshukuru Mungu kwamba yamekuwa. Amini kwamba yamekuwa. Amini hayo maneno kuwa yamekuwa. Amini kuwa yamekuwa sasa. Amini kuwa yamekuwa sasa. Na ulinzi wa Mungu ukawe juu yako. Ukayalinde hayo mema uliyojitamkia katika jina la Yesu Kristo. Kwamba wewe ni tajiri. Kwamba wewe ni mcha Mungu. Kwamba utaurithi ufalme wa mbinguni. Kwamba utakuwa na busara na hekima na akili na maarifa katika kuenenda katika hii dunia. Ninaamuru roho ya ulinzi juu ya haya. Ulinzi wa kimungu juu ya haya. Ikatamie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu akaitakabali sadaka yako, sadaka ya majitoleo yako, sadaka ya mwili wako. Mungu akaitakabali. Mungu akaitakabali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu kwa neema hii. Oh, asante Yesu kwa neema hii. Hebu mpigie Mungu makofi. Mpigie Mungu makofi. Mpigie Mungu makofi na vigelegele. Kwa kuwa amekwisha kutenda. Wangapi wamebarikiwa na neno hili? Oh, haleluya. Ee Mungu, nakusihi neno hili lako ambalo umenena nasi. Isiwe pando katika udongo usio sawa, wala isiwe mbegu iliyoanguka katika miamba, wala isiwe mbegu iliyoanguka katika miiba, bali neno hili likawe ni mbegu iliyoanguka katika udongo mzuri, udongo wenye rutuba, ukazae mafanikio rohoni na mwilini, ukaleta matokeo mazuri kwa watoto wako. Neno hili likawa ni ukumbusho kwa vizazi na vizazi. Wewe umeamua kusema nasi, e Bwana, kwa namna hii ni kwamba ulikusudia. Umetamani watoto wako tujue ile kweli yako, hasa katika dini zetu. Nasi Bwana tumejifunza, tunashukuru kwa chakula hiki kitamu cha roho zetu. Basi kashibishe roho hizi zikawe na nguvu na uhai mbele zako katika kila tunalolifanya, e Bwana, tukafanikiwe. Ukazuia ndimi zetu zisinene mabaya, wala tukajitamkia yale